Hili swala la msanii Harmonize pamoja na mrembo Malaika limeendelea kuchukua sura mpya kila siku, na hii ni toka pale Harmonize atangaze ya kwamba yuko single, yani ni baada ya yeye kuachana na Poshi. Tukaona ya kwamba alikuwa kuna vitu vinaendelea endelea, kidai ya kwamba kuna siku atamtangaza mtu ambaye atakuwa ndo mrithi wa Poshi, yani ndo mpenzi wake mpya ambaye labda huyo huenda ndo Mungu atakuwa amemjalia yeye kuja kumuoa. Sasa vitu vikawa vingi, tukihisi labda atamweka huyu, mara atamhusisha huyu na mengineyo. Ila sakata la kwake yeye na Malaika, nitakukumbusha, lilianza ilikuwa ni Oktoba 19. Of course ni mwaka huu 2024, ambapo pale Malaika alipopanda kwenye stage kumchukulia Harmonize tuzo aliyoshinda katika tuzo za muziki za Tanzania, yani TMA, Tanzania Music Awards, ambazo zilifanyika pale katika ukumbi wa The Superdome. Sasa Harmonize alishinda na ile tuzo alifuata Malaika ambaye alisindikizwa na Mwijaku. So ile ikawa ni moja ya story ambayo ilishika headlines sana kesho yake, kwani mitandao, magazeti na wengi wakaandika andika sana kuhusiana na hilo ya Malaika kumchukulia tuzo Harmonize. Watu wakawa wanatafuta connection, nini kinaendelea, nini kipo. Baada ya pale tukauona ukimya, lakini baadaye tukaja kumsikia Malaika akimzungumzia vizuri Harmonize. Hakuwa anamuongelea vibaya, akiongea tu vizuri kuhusu yeye na nini. Watu wakadai labda ni drama wanataka kufanya na vitu vya namna hiyo. Sasa this time tena wameonekana wawili hawa kwenye namna za kitofauti tena. Harmonize kuna mahali amembeba kabisa Malaika juu juu, huku akiita zigo, akiona kwa sababu wengi wanafahamu ya kwamba Harmonize amekuwa akipenda wanawake wenye maumbile makubwa, kitu ambacho Malaika amekuwa nacho. Sasa kuna video nyingine inamuonesha anatembea na Malaika huku mabodyguard wako nyuma na akimshika Malaika tu kawaida. So bado inaacha maswali. Labda na wewe utazame hizi video za hawa wawili wakiwa kwenye maonekano tofauti tofauti, ambayo wengine wanatafsiri ni mionekano ya kimahaba, kwani hata kama mtu angekuwa rafiki yako tu wa kawaida basi wasingeweza kufika huku. Je, tujiulize, ni wako kwenye penzi wanajaribu kufanya drama, ama yote yanawezekana kwamba wako kwenye drama ambayo kwamba wako kwenye penzi ambalo lina drama ndani yake? Drop comment yako hapo chini baada ya kutazama hizi, tusikie na wewe maoni yako.